Ambayo tuko nayo hapa leo na iko hapo nje, na lengo kubwa ni kwamba watasimama baadaye kueleza, lakini sana ni kuomba Waislamu kuchangia damu. Wanatuomba kuchangia damu, wanatuomba kuchangia damu. Kwa hiyo kuna mambo tulikuwa tunaweka sawa na kuweka vifaa vyao sawa na maelekezo pia kwetu, lazima mpaka unamkaribisha mtu umeshafanya naye mazungumzo. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya swala inshallah maelekezo yatatolewa vizuri, lakini nakuombeni inshallah uchangii tu mpaka upimwe, kwa maana kuangalia ule wingi ambao unaweza ukatosheleza wa wewe kubaki nayo na nyingine akapewa mwingine. Na hasa ukiangalia majanga yanapatikana kama hivi, kwa Karatu, wapi wapi, majanga yanatokea mengi ambayo tulionayo. Lakini lingine pia si hivyo tu, TBC ambapo ni chombo cha taifa pia tutakuwa nacho leo hii kwa ajili ya haya yote. TBC watakuwepo kwa ajili ya haya yote, na Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amhifadhi na serikali yake, pia nao vile vile watajumuika na sisi. Lakini hivi sasa tuko live pia, hivi sasa hapa tuko live pia na tunaonekana huko ambapo wenzetu wanatizama. Kwa hiyo ndio maana muda si mrefu tutaanza hotuba, na baada ya hotuba kutakuwa na maelezo ya hotuba kwa muhtasari, na baada ya hapo tutaingia katika majukumu yetu na jambo letu tutawaliwa na Ustadh Islam kama kawaida ilivyo. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba yetu ilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, siku ya Jumapili inshallah tutazidi kutangaziana kwa vizuri baada ya kushauriana na wakubwa zetu wa kinchi kuanzia mtaa, kata. Wapendelee inshallah siku ya Jumapili, kama mambo yatakuwa vizuri, basi inshallah tutapeana taarifa rasmi, na mkipata hizo taarifa tushiriki sote kwa pamoja, tutakuwa na jambo la kuombea nchi hapa katika taasisi yetu. Sema inshallah, sema inshallah. Tutakuwa na jambo la kuiombea Tanzania, kuiombea nchi yetu ya Tanzania na kuombea Watanzania. Jambo hili ambalo linatokea katika nchi yetu, mvua hizi ziwe za kheri na ziwe za baraka. Hizi mvua ziwe za kheri na ziwe ni mvua za baraka, na watu wakivuna wapate hicho ambacho wamevuna, inshallah wakipate. Kwa hiyo hilo tutaliweka vizuri na litakaa vizuri, na huenda baada ya swala wenyewe watu wakati wanazungumza wahusika wa hayo, akaja mbele akazungumza akatueleza katika hili la kuiombea nchi tutalifanya vipi Jumapili inshallah subhanahu wa ta'ala. Nadhani nimeeleweka vizuri, nimeeleweka vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.